Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ndugu zangu, mimi nasimama wima kwanza. Asalamu alaykum. Mimi ninachosema kwanza, namshukuru Mungu kuwepo hadi leo hii, kwa sababu sio ujanja wangu wala sio ukubwa wangu, ila Allah ndo anafanyisha mpaka nifike leo hapa. Lakini mimi ninachosema kwa Meja Semunyu, Waislamu wanasema wana kisasi haki. Hiki kisasi kipo. Sasa kimeshakuwa hiki. Mimi namshukuru Mungu sasa. Kwanza kitu cha kwanza namwambia Mandonga. Mandonga, ulinipiga kwa bahati mbaya sana. Lakini sasa mimi nakuahidi, ili chaka la chui mbwa hatotia mguu. Na huu ni msiba wa Kichina, haukuhusu. Nitakupiga kipigo kibaya sana kwa sababu umesababisha hadi mke wangu ameondoka baada ya kupigwa na wewe. Kwa hiyo cha kwanza nataka nikupige ili mke wangu arudi. Nataka nikupige ili mke wangu arudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza naomba radhi sana washabiki wangu wa Dar es Salaam, washabiki wangu wa Chanika, washabiki wangu wa nyumbani Morogoro Mvuha. Nasema nisameni sana jamani kwa lililotokea mwanzo. Sasa naingia msituni kufanya shughuli zangu. Mandonga sio mtu kazi. Mandonga atakuwa mtu kiazi kwa siku hiyo ya tarehe 26 kule Muleba. Mimi nasema nitampiga kipigo kibaya vile vile cha paka alokula mboga ya familia. Mwanzo aliiba mboga ya familia akakimbia. Lakini sasa Mandonga lazima apelekewe secha pale kwenye ulingo siku hiyo. Sina maneno mengi, lakini ninachosema kitatokea kwa sababu ilikuwa bahati mbaya na ndio maana nimeomba samahani sana kwa washabiki wangu, lakini leo iliniuma sana kupoteza na aibovu hili. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya Mandonga afanye mazoezi sana kuliko tena ya mwanzo, lakini sasa hivi kipigo kiko pale pale. Ng'ombe mbele, Masai nyuma. Hiyo kazi lazima utaijua. Jamani, mimi sina maneno mengi. Nasema kazi ataiona. Ananijua vizuri. Sina maneno mengi.
Asante sana.
Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mbelwa nitaendelea kumtukuza, Mbelwa nitaendelea kumpa sifa zake pale pale. Yeye ni moto wa gesi ule. Sisi hatunaga vifua, tunaga mkaa. Sisi ni jiko la shamba, alichagui kuni. Ikija gesi tunapikia, ikija kuni tunapikia, mkaa tunapikia. Kwa hiyo kaa akijua kabisa Said Mbelwa amemwambia pale pale, huyu ni brother. Lakini kaa akijua kabisa, yani kipigo kinamuhusu, kwa sababu ngumi tunakuja nayo sasa hivi ni ngumi ya kigeni. Baada ya kutoka Tanga kumaliza kwa Alibaba Alimama, tukambadilisha jina kumuita Alimama. Ile kwetu itumia SGR, ngumi ya mwendo kasi. Sasa tumekuja na ngumi nyingine ambayo hiyo itamuhusu Said Mbelwa. Hii ngumi inaitwa Kiberenge. Yaani Kiberenge kiko surprise kwenye reli, huwa hakitabiriki. Leo kiko Bukoba, kesho kiko Morogoro, kesho kiko Dar es Salaam. Yaani kiko surprise mchaka mchaka. Safari ya dakika 10 yenyewe inatumia dakika 5. Sasa moto ule aliokutana nao wa Ndoige, ile Ndoige ilikuwa ni kopi. Ile ilikuwa kopi, alishindwa kumaliza raundi, ile ni kopi. Sasa katika fight hii natoa nadhiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Eh bwana, ndugu zetu Ishomile wanatungoja huko. Taka tuingie huko Bukoba Muleba, tukaenjoy tule mambo ya kule Senene na ndizi ndizi kidogo. Ila kaa akijua kabisa Said Mbelwa raundi 2 atoboi kwa Kiberenge, kwa sababu Kiberenge kimekuja nguvu kazi. Mimi sasa hivi nasema hivi, tuko katika uchaguzi. Kama ulivyosikia Mzalamu alinena hapa kukwambia hivi kuna Chadema na CCM. Mimi mtoto wa Mama Samia. Mimi ni mtoto wa Mama Samia. Siwezi kuruhusu chama tawala chochote kingine, eti chama cha kigeni kingine kikadhibiti chama tawala, itakuwa ni uongo kabisa. Alafu mimi sipigani kwa kukopi, sipigani kwa kuchukia. Sasa brother leo anasikitika kwamba mke wake alimkimbia baada ya kupigwa na Mandonga. Sasa kama ni paka wa familia, kala mboga afu kakimbia. Eh bwana, ili paka shume. Maana yake linapokukuta kote linakujeruhi. Yaani wewe utakuja mboga yako tunakula, afu familia ikiwezekana tunaitia losi inakimbia na wewe tunakujeruhi. Sasa kaa kijua kabisa Said Mbelwa kuna maneno alafu kuna kazi. Sasa kazi anayokutana nayo ile niliyomwambia ya Bojo ile Wagambaki Ishomile Maize, ajue kabisa Sasa tunakuja kiaya na ngumi ya kiberenge. Mimi Mbelwa lazima nimpige tu kivyovyote vile. Anataka nampiga, hataki nampiga, kwa sababu ni familia hiyo. Anisumbui kichwa, anatoka porini kule. Huyu anatoka mvua porini.
We kwetu mjini.
Sisi tunakaa mjini wewe.
Wewe mjini sisi tuna kazi mjini.
Usikia salamu huyu naye, umeona huyu mbunge wa Chanika.
Mano. Mizengo Pinda anakaa kule, ngoja ngoja. Mizengo Pinda anakaa kule. Filipo Mpango anakaa kule. Sawa eh? Siro Simon Sirro anakaa kule. Kwa hiyo sisi tuko mjini babu.
Sasa ukisikia salamu anakwambia Kayanza, Mizengo Pinda anakaa kule. Sasa sisi ndio mjini. Kwa sababu ukisikia mjini ndio sisi. Hamna mbunge wa mjini anaitwa Peter Kayanza. Hapana. Namwambia Mzalamu ajue kabisa kwamba baba Meja Semunyu kayamsha aliyolala. Sasa kwa Mandonga hajalala. Muda wote wakati wote. Yaani Mbelwa anampitia kama kipanga. Sha, tumemaliza shughuli. Inakaa kujua kabisa tarehe 26 bwana Bukoba kuna raha. Yaani pu pu Mbelwa ameisha huyo. Asante sana kwa hilo, ngumi ya kiberenge tukaisherekee Bukoba. Mungu atupe nguvu. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani kwa Meja Semunyu na Mwenyezi Mungu atupe nguvu, jambo likamilike.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.